Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi ulumihi fi ad-darain, amin. Endelea na darsa ya kitabu cha Al-Adhkar Al-Muntakhaba min Kalami Sayyidina Abrar sallallahu alaihi wasallam, kitabu cha Al-Imam Nawawi. Na leo ni mwezi 19, jana nilisema ni mwezi 17, kumbe 18, eh? Leo 19. Tuko katika mlango ambao tulianza jana, tulianza hatukumaliza, babu dua al-insani liman sanaa ma'rufan ilayhi au ila an-nasi kullihim au ba'dihim wa thanai alayhi wa tahridhi ala dhalik. Mlango huo tukafikia warawaina, na tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi ya Imam Bukhari na Muslim rahmatullah alayhima. Rawaina, tumepokea, unaweza kusema waruwina, tumepokelewa. An Jarir ibn Abdullah al-Bajali, kutokana na huyu Jarir ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qal, amesema kana fil jahiliyatu baitu li Khas'ama, wakati wa jahilia, yani kabla Mtume sallam kule kuja, kulikuwa kuna nyumba inaitwa baitu li Khas'ama ya jamaa, yuqalu lahu al-Kaaba al-Yamaniya, inaitwa al-Kaaba al-Yamaniya. Na wakati huo kumbe kuna Kaaba mbili, kuna al-Kaaba shamaliya, Shamia, al-Kaaba Shamia ndio hii al-Kaaba hii wanakwenda watu kufanya hija. Na hii wao Yemen hawa wale walikuwa kuna makafiri wao kajenga nao al-Kaaba, al-Kaaba tu Yamaniya, wa yuqalu lahu Dhul Khalasa, na inaitwa pia Dhul Khalasa. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akanita mimi Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, akanambia mimi Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema kuniambia mimi Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na hal anta urihi min dhil khalasa, je, wewe utakuwa mwenye kunipumzisha na hii hawa jamaa wa Khalasa, wenye hii Khalasa, kutokana na hiyo dhil Khalasa, hawa watu wa Khalasa utanipumzisha mimi? Miki kitu kinamkera Mtume sana, watu wanamwabudu asiyekuwa Mungu, wanamshirikisha. Huyu sahaba huyu Jarir bin Abdullah bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu anasema fanafartu ilayhi, basi tukatoka mbio kwenda kwenye hiyo nyumba hiyo beitu inaitwa beitu li Khas'ama, fi 150 farisan, katika kundi la jeshi walikuwa 150 wote jeshi la kwenye farasi, min Ahmasa, waliotoka kwenye kabila la Ahmas. Tukienda hapo kwenye hiyo al-Khalasa, fakasarna, tukaivunja hiyo nyumba, wakatalna man wajadna indahu, na tukawaua wale tuliwakuta hapo kwenye hiyo nyumba. Faatainahu, tukamwendea Mtume sallam, fa akhbarnahu, tukampa habari haya tuliyofanya. Fadaa lana wa li Ahmasa, akatuombea dua sisi Mtume sallam na ile kabila la Ahmas. Wa fi riwayati, na riwaya nyingine, fabaraka Rasulullah sallam ala khayli Ahmasa wa rijaliha khamsa marratin, aliwatakia baraka, kuombea baraka Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam juu ya hao farasi wa Ahmas kabila hilo na wale watu wenyewe waliokuwa wamepanda wale farasi. Ameombea dua baraka mara tano kwamba Mwenyezi Mungu abarikie hawa farasi wa Ahmas, wabarikie na hawa watu wenyewe wa Ahmas. Mara tano kaombea. Inatosha kusema mara moja tu Mtume sallam, lakini mara tano hiyo onyesha kwamba kafurahika, na ndio mlango tulionao, Mtu akikufanyia jema umwombee dua na umsifu, Ndio mlango huu kichwa chake cha habari. Basi na Mtume kafanya hayo hayo. Hao jamaa wamemfanyia jambo maarufu Mtume sana, na kuondosha huo munkar, na Mtume sana kawatakia baraka, kaombea dua na kuwatakia baraka. Tayeb. Warawaina, na tumepokea fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari rahimahullah, Ali ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yatokana sana Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam ata Zamzama, aliendea maji ya Zamzam, wa hum yaskuna, na wao wanakunywa, wayamaluna fiha, na wanafanya kazi hapo, wanafanya amal kuonyesha watu. Yeye Sayyidina Abdullah bin Abbas anasema, faqala i'malu, Mtume sana akamwambia fanyeni, fa innakum ala amalin salihin, hakika nyinyi mko katika amali iliyokuwa nzuri. Wanaonyesha malhaji, watu wanakwenda kwenye ibada za hija na umra, kazi yao wao ni kuonyesha maji ya Zamzam, ndio ni kazi yao. Sayyidina Abbas basi maadamu amefanya jambo zuri, akamwambia imalu fa innakum ala amalin salih, endeleeni, fanyeni, mko katika amali iliyokuwa nzuri, amali njema. Nayo amali yenyewe ni kitu gani? Nayo ni nafu almuslimin al'am, kuwanufaisha Waislamu wote, la siyama bihadha sharab, hasa hasa kwa hichi kinywewa hichi, yani maji ya Zamzam, alladhi, kinywewa ambacho bihi, kwa hicho kinywewa, hayatu nufus, kuna kuhuika kwa nafsi. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Aliposema warawaina, na tumepokea fi Sahih Bukhari, katika Sahih ya Bukhari, ani Ibn Abbas radhiallahu anhuma, inatokana na Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ataa Zamzama, aliendea maji ya Zamzam pale, aliendea maji ya Zamzam. Naam, wa hum yasquna, na hao wanakunywa, wanaonyesha watu, wanaonyesha watu zile, yani yasquna kuwaonyesha sasa watu, wanatekea watu maji na kuwapa. Sasa hivi ishakuwa ni kitu kinakwenda kinatembea miferejini, na yani habari imekuwa kubwa, maji yanakwenda yanatembea ndani ya msikiti. Kuna sehemu kuna mifereji na kuna pale yanawekwa yale matangi ya maji yale, ni maji mengi sana yasiyokwisha. Na haya maji ya Zamzam yanatokea peponi haya, maji yanatoka peponi. Tayib, basi wahum, na wao yaskuna, wananyesha watu, wayamaluna fi, wanafanya kazi hapo kwenye Zamzam. Wahum, na wao nani? Al-Abbas, Sayyidina Al-Abbas ambaye Mtume sana radhiallahu anhu, wadhawuhu, na watu wake, min ali Abdul Muttalib, katika watu wa Abdul Muttalib, yani watu wa babu yake Mtume sana bwana Abdul Muttalib. Mtume sana jina lake Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Sasa hao min ali Abdul Muttalib ndio walikuwa wakitawalia pale hapo, katika ali wa bwana Abdul Muttalib.
Yaskuna ay yahsulu minhum as-saq, napatikana kwao kunyesha watu maji. Huwa min tanzili mutaaddi manzilata lazim annahu min hasbi al-maf'ul lilumum, ay yaskuna kulla an-nas, wananyesha watu wote. La yumayizuna, hawapambanui, sharifan an mashrufin, aliye mtukufu na yule ambaye amezidiwa na utukufu. Watu wote wanawapa maji pale, awe maskini awe tajiri, awe na hadhi yote, awe na hadhi aina yote, asiwe na hadhi. Wakifika pale watu wao wanawasimamia kuwapa maji watu kama wale, hawatoe maji kwa ubaguzi. Wayamaluna fiha, wanafanya kazi hapo. Faqala imalu, kaambia fanyeni kazi hiyo, fa innakum, kanyinyi ala amali salih, mko katika amali njema. Mnanyosha maji dhuyufu rahman, wageni wa Mwenyezi Mungu walikuja kufanya ziara kwenye hii Baitul Haram, nyumba tukufu. Naam, mlango umekwisha. Sasa kuna mlango mbele yetu unasema babu istihbabi mukafaati almahdi almuhdi biduai lilmuhda lahu. Mlango huu unapendekeza kumlipa yule aliyotoa hadia, aliyotoa tunu, yani zawadi, biduai, kwa kuombewa dua, lilmuhda lahu, kwa yule aliyopewa ile hadia. Idha daa lahu inda alhadia, pindi atakapomwombea wakati wa kupokea ile hadia. Naam, mkafa ni kama kumlipa, kulipana, kumlipa kile alichokufanyia. Yani hii anasema babu istihbabi mukafati almuhdi bidu'a lilmuhda lahu idha daa lahu inda alhadiya. Yani hapa imepita hivi, imepita sivyo, hivi ilivyo ni hivi. Babu, mlango huu istihbabi mukafati almuhdi, inapendekezwa kulipa huyu aliyetoa hadia. Wewe umetoa hadia, umenipa mimi. Mukafati almuhdi bidu'a, kwa dua, lilmuhda lahu, kwa yule ambaye aliopewa ile hadia. Idha daa lahu inda alhadia, wakati mimi nikikwambia dua wakati umenipa ile hadia, nikwambia ahsant, barakallahu fika wa jazakallahu khaira. Kikwambia kama hivi, usije ukakubali ukatosheka ukakaa kimya. Wakati ukimpa zawadi ukimpa mtu, akikwambia mtu hivyo usikae kimya. Na wewe unatakiwa umwambie mfano kama wale, na ikiwezekana muongezee, ili nini zile fadhila za kutoa ile hadia yako sibaki vile vile. Barakallahu fika, na wewe barakallahu fika, hayyaka Allah, na wewe hayyaka Allah, atala Allah umraka fi khair wa afya, atala Allah, na wewe atala Allah umraka fi khair wa afya, hafidhaka Allah, na wewe hafidhaka Allah. Kama hivyo Mungu akubarikie kwa Kiswahili, na wewe Mungu akubarikie, akuepushie shari, na wewe Mwenyezi Mungu akuepushie shari, Mwenyezi Mungu akuongoze, na wewe Mwenyezi Mungu akuongoze ili isipotee ile fadhila kile ulichokitoa kile. Naam, basi babu istihbabi mukafati almuhdi, huu ni mlango unaopendekeza kulipa huyu aliyetoa ile hadia, biduai, kwa kumwombea dua, lilmuhda lahu, kwa yule aliyopewa ile hadia, idha daa lahu, pindi yule aliyopewa hadia akimwombea dua huyu aliyetoa ile hadia, inda alhadia, wakati ikifika ile hadia akapokea mkononi, kumfikia yule jamaa, kumfikia asema ahsante, barakallahu fika, jazakallahu khair. Hata kama ulimtuma mjumbe kama kapeleka yule mjumbe kule, alipofika hiki mzigo bwana kanipa fulani, akwambia hadia yako, ala, mwambie ahsante, mwambie barakallahu fika, mwambie jazakallahu khair. Mjumbe aondoke nazo zile salamu zile, ampelekee yule jamaa aliotoa ile hadia, ampe amefikisha amana yako, amempa mwenyewe, amemkuta kapokea na akamwambia ahsanta, barakallahu fika, jazakallahu khair. Na yeye basi kama tutakavyosikia nani maneno ya Bwana Aisha naye alipofanya hadithi kwa hapa, tutafahamu zaidi hapo kwenye hadithi.
Naam, basi rawaina fi kitabi Ibn Sunni, tumepokea katika kitabu cha huyu Ibn Sunni an Aisha radhiyallahu anha, kitabu cha Ibn Sunni rahimahullah, an Aisha radhiyallahu anha, natokana na Aisha Mwenyezi Mungu ameliradhi, qalat, amesema ahdaitu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shatan au uhdiyat li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shatun, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekewa hadia, mafahamu uhdiyat li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shatun, li rasulillahi shatan, amepelekewa Mtume sallam shatun, amepelekewa nani? Mbuzi. Faqala Mtume sallam akasema iqsimiha, mgawe huyu. Fakanat Aisha, basi akawa huyu mwana Aisha radhiallahu anha, idha raja'at al-khadimu, wakati anarejea yule khadimu mtumishi yule, takulu, mwana Aisha anasema kumuuliza yule khadimu aliyokuwa na mzigo kwenda kugawa kwa watu, akasema ma qalu, alipopeleka mzigo hii nyama alipokuwa anagawa, jamaa ndio wapelekewa wamesema nini? Qalu, taqulu al-khadimu, yule khadimu yule mtumishi akawa anasema qalu barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu akubarikieni nyinyi. Fatakulu Aisha, na Aisha naye radhiallahu anha akawa anasema naye wafihim barakallahu, na wao pia Mwenyezi Mungu awabarikie. Nasikia akarudisha, lakini imetoka kwao, maana imetoka kwa nyumba ya Mtume sallam. Anasema naruddu alaihim, anaendelea kusema Bwana Aisha, tunarudi radhiallahu anha, tunawarudishia na wao mithla ma qalu, mfano wa yale waliosema, wayabqa ajruna lana, na ujira wetu unabaki vile vile kwetu. Huyu mwanamke ni mwanachuoni mcha Mungu, anaelewa bwana hii mambo ya amali. Sasa na sisi tunasoma, kwa hivyo tuzingatie vizuri sana haya mambo. Huyu imetoka nyama kaambiwa agawe na Mtume sana, katolewa hadia mbuzi kapelekwa kwa Mtume sana. Mtume kamwambia Mwana Aisha radhiallahu anha, gawa. Akagawa. Kwa sasa kuna mtumishi maalum apeleke kwenye vijumba, peleka kwa fulani, peleka kwa akirudi yule mtumishi ambia, vipi kulipopeleka mzigo, wamesemaje? Anasema wamesema barakallahu fikum. Anaye anasema na sisi wafihim barakallahu, na wao pia Mwenyezi Mungu abarikie. Anasema naruddu alaihim, tunawarudishia maneno hayo waliotuambia sisi, na sisi tunawaambia hivyo hivyo, ma qalu, yale aliyosema, wa yabqa ajruna lana, ujira wetu wa kutoa kuwapelekea wao ubaki vile vile, isiwe mukabili kwamba sisi tumewapa kitu wao mtujibu ndio hiyo barakallahu fikum au jazakumullahu khair, ile ndio kama mukabili wetu tushapokea ndio ujira wetu ule. Maneno atakayotuambia tukiyasikia tutaambia maneno kama hayo ya khairi ya dua, na ujira ubaki vile vile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio aliposema Aisha. Kwa hivyo haya ni muhimu sana kuyatambua. Wakati tunatoa kitu kumpa mtu, akikwambia asante, barakallahu fika, jazakallahu khaira, na utaambia vile asante, barakallahu fika wa jazakallahu khaira. Kule Yemen Hadramaut kuna pahala kunaitwa Mishta, Hawa watu wa Mishta hao kuna masharifu pale. Yuko shekhe mmoja alikuwa anasoma kwake Al-Habib Hussein bin Abdul Qadir Bafaqih rahmatullah alayhi, amefariki huyu bwana. Huyu ananiambia watu wa Mishta ukiwaambia ahsanta na yeye anakuambia ahsanta, ukimwambia barakallahu fika na yeye anakuambia barakallahu fika. Masharifu ukimbusu na yeye anakubusu. Yaani hataki kuona kwamba wewe kakufanyia kitu, yeye kafanywa kitu zaidi na mtu wa nje. Anataka aende naye sambamba kila kitu. Ukimbusu na yeye anakubusu, hata kama wewe si sharifu. Ukimwambia barakallahu fika na yeye anakuambia barakallahu fika. Ndio mambo haya. Haya, hadithi imekwisha hapo na mlango umeishia hapo pia. Naam. Lakini ndani ya sherehe anasema ile naruddu alaihim, ay naruddu alaihim duaahum, tunarudishia wao ile dua yao.
Mithla ibtidaihim biduai ilaina, mfano kuanza kwao kutuombea dua sisi. Sababu liyakuna duau, ili pate kuwa ile dua minna kutoka kwetu, ili ni muqabila duai lana, ndio muqabil wa dua na sisi kutoka kwetu waliotuombea sisi. Wayabqa lana, na ibaki kwetu sisi, ajru ma lana, ujira wa lile ambalo lilikuwa sisi tupate kwetu sisi, ay al-ajru al-kamilu, ujira ulikuwa kamili. Wa illa, basi kitokuwa hivyo, fadhahiru, ile kwa dhahiri, anna duaa almutasaddiqi mutasaddaqu alayhi, dua ya yule mwenye kutolewa kupewa ile sadaka, wasukutu almutasaddiq, na kunyamaza kwa yule aliyetoa sadaka. Yani vipi? Wa illa, kitokuwa hivyo basi, kwa huyo akajibu na ili malipo yake yabaki. Anasema fadhahiru, basi ile kwa dhahiri, anna duaa almutasaddaqi alayhi, kwamba dua ya yule anayepewa ile sadaka, wasukuta almutasaddiqi, na kwamba kunyamaza kwa yule aliyetoa sadaka, la yadhhabu ajru sadaqatihi au la yudhhibu ajra sadaqatihi, haiondoshi ujira sadaka yake. Yani wewe umetoa sadaka, kisha jamaa akwambia jazakallahu khair au barakallahu fik, alipokuambia vile wewe ukanyamaza kimya, kule kunyamaza kimya ndio ikaondosha hii ujira wako ule uliompa, haiondoshi. Ndio maneno haya. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndio ajuaye. Naam. Anasema babu istihbabi itidhari man uhdiyat ilayhi hadiyatun faraddaha limaana shar'iyyi. Mlango huu unapendekeza itidharu, kutoa udhuru, man uhdiyat ilayhi hadiya, yule ambaye amepelekewa tunu zawadi, faradaha, akairudisha, hajapokea, lakini limaana shar'i, kwa maana kisheria, sheria inakubali yeye arudishe. Mfano bi an yakuna qadhiyan, kama yeye kuwa ni kadhi. Kadhi ulipokuwa sio kadhi, watu wakuletea hadia, kiasi kwamba umechaguliwa kazi tu, sasa watu wakuletea hadia zawadi tu, basi usisipokee, sio halali yako hii, sababu wanataka kunyatia watu, wanataka kutangulizia vyambo hivyo. Wakikutaka iwe tena wewe uone mahali tu, hawa wameniletea hichi, wamenipa hichi, wamenipa hichi, besha kwa wana kesi dhidi yao, sasa wewe wagomboe. Kwa hivyo tokea mwanzo sheria inasema usipokee, si halali yako. Bi yakuna qadhiyan, kama mtu huyo kuwa kadhi, au waliyan, au wali mtawala mkubwa, au kana fiha shubhatun, au ndani ile hadia kuna shubha ndani yake. Mfahamu eh? Shubha ni kitu ambacho hujui hii halali au ni haramu, kama hadithi ya Mtume ilivyosema, inna alhalala bayyinun wa inna alharama bayyinun wa bainahuma umur mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi. Hakika halali iko wazi, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakika haramu iko wazi, lakini baina mambo mawili haya, haramu na halali, kuna nini? Umuru mushtabihat, mambo yenye kutatiza, la ya'lamuhunna kathirun minan nasi. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema hawayajui watu wengi, hawayajui mambo yenye kutatiza, shubhati haya ndio shubha. Au kana lahu udhrun ghairu dhalik, au kana udhuru, au kana lahu, au jamaa ikawa kwake udhurun ghairu dhalik, udhuru sio kwa huo, kati sio kaya tukalutaja. Naam. Rawaina, tumepokea fi sahihi Muslim, katika sahihi ya Muslim, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inatoka sana Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amradhi na babake, anna Sa'ba ibn Jassama radhiyallahu anhu, huyu Sa'ba huyu Sa'ba ibn Jassama radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, ahada ila Nabii sallallahu alayhi wasallam himara wahshin, himara wahshiyin. Naam, amepeleka kwa Mtume sallam hadia pundamilia. Ana pundamilia kisha mwinda huko, kampelekea. Kuna pundamilia ni mnyama pori, si ndio? Ndio akaitwa himaru wahshi, yani punda msituni. Na huyu wa mijini huko anaitwa himarul ahli, Punda wa mjini wanakaa na watu. Basi kampelekea hadia kumpa tunu hiyo zawadi punda milia. Wa huwa muhrimun, na fil hali Mtume sallam amehirimia. Faradahu alayhi, Mtume sallam akamrudishia. Waqala, akasema laula anna mahrumun wala muhrimun bwana, hii kitabu hichi, laula anna muhrimun, lau sio kuwa sisi wenye kuhirimia, laqabilna minka, tungekubali hiyo tukamchukua huyo pundamilia, lakini tumehirimia. Kwa hivyo aliyehirimia yeye hatakiwi kuwinda, bali pia na mnyama aliyowindwa pia hatakiwi kuchukua. Hata nyama ikichomwa pia hana ruhusa kuila. Nyama kwa imewindwa alafu kachoma nyama choma ile, nani huyu kiboko, nani nyati au twiga au sijui ndio kama huyu pundamilia, si halali hata kama hajamwinda yeye, mpaka ajifungue katika ile ihram, hapo ndio ataweza. Tayib, ndio anasema laula anna muhrimun, lau hatukuwa sisi kwamba wenye kuhirimia, laqabilna minka, tungekukubalia wewe. Naam. Kwa hiyo huwa ni katika udhuru uliompelekea Mtume sallam kuirudisha ile hadia. Na kuna watu wanarudisha kwa ajili ya kiburi tu, kwa kiburi tu au kumkera yule jamaa leta, ambia asante sana, haifai. Ikiwa huna udhuru kuikataa hadia si uzuri, kwa sababu Mtume sallam anatuambia tasafahu tahadu yudhhibu al-ghilla ankum, peaneni mkono, peaneni hadia tu hizi zawadi, zinaondosha ghil, chuki na bughdha ndani ya moyo. Sasa mtu katoka huko mguu mosi mguu pili, kamletea zawadi kwa nia nzuri, mwambie asante sana bwana, asante sana, mkatalia, sivyo? Ima iko yule mtu ana matatizo na wewe masala mbali, kwamba huyu ashakunipa mimi, labda ataenda kumsimulia, ataenda kusema huko nimpa kitu fulani mimi fulani, hapo masala mbali, hakuna chochote. Basi tumeenda kumuonesha mimi siwezi kuchukua kitu chako wewe, sio kunipa mimi. Je, huyu unamfanyia nani? Mtume sallam, hakuna mtu mtukufu kama Mtume sallam. Anaitwa na aliko kwenye kibuyu cha mbuzi tu, supu yake nini, anakwenda kwenye nyumba mtu. Yule mwalika la hana uwezo chochote. Mtume sallam anakwenda. Sasa mimi naye kuna haja kufanya mambo ya kiburi kama hivyo, mtu apate anaitwa mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye akishakwenda mpaka mbingu saba juu kwa kazi zake. Hakuna mtukufu kama yeye. Anaalikwa na kina mama mitaani huko wala la hoi wanamwita, anakubali mwaliko ule, akifika kule kaekwa mchuzi kidogo cha miguu ya mbuzi sijui, anakwenda. Sasa ukipewa kitu na mtu hujui, Mwenyezi Mungu akupa kitu kile, anakutizama vipi, unapenda gani utapokea. Hujui Mungu atakubarikia vipi. Na yule jamaa analeta humjui nani yule. Pengine wewe unaweza kumuona sura tu bwana au fulani. Pengine Mwenyezi Mungu amtuma malaika, wewe unaona kwa sura ile. Kama mambo ya jana yanabobesha. Kaleta mtu kama fulani, kumbe si fulani, kumbe malaika bwana. Wewe ukamfanya jeuri, mimi sina haja bwana kitu chako bwana. Alafu kuja ukaona naye yule mtu unaona cheka, yeye hata habari hana. Akwambia, nimkatalia mimi audhike, bwana cheka cheka. Sasa hujui ni malaika au ni yule mtu. Yanaweza kutokea wakati wote mambo haya. Usiseme kwamba malaika wanashuka ardhini wakati wote wanashuka. Zile hadithi yule mtu aliotoka kwenda kumtembelea mtu wake njiani ukakutana na malaika akamkuta, akamwambia vipi, unatoka wapi unakwenda wapi? Sasa mimi nimetoka kwangu nakwenda kwa fulani kwenda kumtizama. Kumfanyia ziara. Huyu una uhusiano naye? Hapana. Kuna jambo kukufanyia? Hakuna jambo lifanyia. Vipi? Nakwenda kumzuru tu fillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, ni ndugu yangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi naambia chukua bishara kwamba wewe hivi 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 una malipo makubwa, una nyumba sijui peponi. Alafu akawa anamshindikiza. Akamshindikiza kaenda naye na kurudi. Unaona kama kwa hivyo malaika wakati wote wanaweza kutembelea sisi, wewe hujui kama unajua na malaika. Ukaona kwamba wewe huyu yule fulani ndio mimi leo ndio nimempata bwana. Sina haja na kitu chako bwana. Chukua mwenyewe bwana. Wewe ulisikia mimi na haja bwana. Singekuwa na haja ningekujia tu nikakwambia nataka hivi. Sina haja bwana, chukua mwenyewe bwana. Alafu mjibu na ufidhuli juu. Sasa hii hatari sana. Kwa hivyo ukishakuwa umekataa, akataja na udhuru Mtume ili kumweka wazi yule jamaa asiingiwe na unyonge, au sio? Amekatalia bwana mtu huyo, anambia sisi tumehirimia na huyu mnyama ni mnyama pori.
Huyo aliohirimia hatakiwi kula nyama pori wala kuwinda wanyama pori. Sawa? Haya, hiyo ndio maana yake hadithi. Kwa hivyo mtu akiwa na udhuru au taje ndio udhuru wake, mwambie ikiwa ni kutajika, basi huwezi kuchukua hii kwa sababu hii kama mambo ya shuba tena, hapo utajua namna kusema naye. Ili jitu tunajua linauza unga. Huletea pesa Ramadhani hadallah kupa milioni 5, kaona sasa no hizi jua kali hili nasichukua, na unajua sasa jamaa mzungu unga, ambia bwana asante bwana, wako wanaostahili zaidi kuliko mimi. Mimi nimefurahika sana kwamba umenikumbuka kwamba unaona, lakini mimi naona kuna wenzangu wamenizidi, watafuta pesa yako na mimi niko radhi kabisa. Sema jibu mazuri tu basi, ataondoka na mzigo wake au peleke kwa wengine. Wewe utakuwa umekataa, maana unamjua amali yake, sio? Unasema anipa mzigo huu mimi. Mimi nimeona kupewa shilingi wala si zake, sadaka tu nakupewa. Mungu sahibi yangu anambia asante sana. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.